But kunajua kuna wasee wenye huomba na intention ya kuomba. Na
Kwani mtu huomba na intention ya?
kuna msee anaomba na ile yenyewe ukininyima natafuta reason ya kuanza kukuchukia.
Nakupata.
We niombe tu, usiniombe na ile ya kuni set up ndio uniposition mahali kwa life yako. Unapata?
By the way, hiyo kitu inakuanga nini yenye ukiutisha mtu for help akwambia wezi? Kuna kuana ka bitterness fulani unabakingi nayo. Ni as if ni lazima akusaidie. Una get? Jua mse pia si lazima akusaidie. Alafu pia ulikuwa tu unaenda kutry. Kama
Ikijipa sawa, ikikataa
ako na hiyo uwezo ya kukusaidia akuhelp. But ana. But wewe unabaki kama msema ali seek for help unabakingi na kachungu fulani ni as if ulikushamwambianga bwana, unajua hii siku ndakuwa na ngori.
na watu jifanya tia wafili hiyo kitu. Mtu ufili, kuna venye una
Kuna kauchungu bitterness fulani unabaki nayo.
Mimi niko msee najua ananichukia. As in najua ananichukia juu ya kazi mi hudu.
Sasa mtu anakuchukia kwa nini bro? Wewe unanga hata shit.
Si wacha nishow mbona ananichukia. Unaona shughuli yenyewe mimi ni udu.
Huyu jamaa anakuanga tu amechill, ni mlevi, hana shit.
Sisumbuange mtu unless nimelewa.
wewe. Dani usumbuagi mtu.
Mimi sisumbuange mtu. Uliza Trevor, I'm a changed being.
Hey!
Nasumbuanga mtu lakini unless ananisumbua. Nini? Wewe uliniona kitambo nilikuwa
Danu umeperfect hii art, umeperfect. Unaona hii art, Hii art ya kukua tu kitu fulani hivi umeperfect. Unajua nishaipigwa na watu wa nduthi juu yako wewe.
haikuwa juu yangu. Huyu jamaa anatembea na msupa wake naye pia anataka kuonyesha nako on.
Ilikuwa juu ya nini?
Komando.
Sasa yeye pia
Najuanga hiyo kitu.
Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo.
bwana.
Ilikuwa
Ukiona mdem sana una feeling wewe Jet Li, Scott Adkins.
mimi nilikuwa najua hii fact ya mimi niko na mdem. So mimi saizi hapa sitaki msineke in jeopardy please.
Hey.
Sitaki predicament hapa, mimi nataka tu tuende hivi tafadhali.
Juu mtaningaria na mbele ya msupa, hebu tulieni.
Mtani
So mtu anakuanga ametulia.
lakini si unajua Dan venye ako na mdomo fulani hivi, ako na matusi zingine sharp sharp.
Mdomo gani? Mdomo iko aje? Hiyo mdomo iko aje?
Huyu jamaa kama angekuwa anataka kuwapatia hiyo story angebonga, si ndio?
Huyu jamaa
Huyu jamaa ndo alianza na nomse wa bike.
sikubonga.
Mimi nikachangia, mimi na support boy wangu. Leo wewe ndo uko on. Huyu jamaa hawezi tushinda leo.
Ni za kuguza tu tukienda.
Hapa mimi ni backup artist,
Ai bro.
Ni za
mimi na drop tu, mimi zangu ni
Lakini Bakapati sifai kuimba sana kushinda msanii.
cheki, mimi nilikuwa napiga.
Never outshine the master.
Bakapati tulia time yenye mimi nikishapiga shayo, unarudia shayo.
In fact, kwanza nilikuwa naeka tu madrop na hiyo meno yako.
Hakuna hiyo si bwana, unajua drop.
As mimi sina mambo mingi.
Hizo kama ni ya matusi drop ndio huu haribu.
Msale kwenda huko unaenduza na hizo meno zako. Alafu meno zake ni brown. Hapo ndo iliharibikia.
Huyo jamaa alikuja na hizo meno zake hapo, ni mbigi. Naanza kushangaza tutafanyaje?
Akona meno za brown na ni mbigi.
Na ni mbigi, alafu akuja na mabese zake wengine sijui watatu.
So anakulanga nini? Unajua ukiona meno za brown alafu ni mbigi, kuna kitu tu unakula sana, sijui ni nini.
Kuna kitu unakula sana.
Matope. Anakula nini?
Hiyo tabia si poa. But
So msee amekuwa akicheki video za Instagram. Oh, Trevor amenipeleka sijui Banos, alafu akanirecord. Ni Trevor, ni amenibuyia pombe na simu yake akanirecord. Unapata? Mimi sikujirecord, sikujipeleka Banos, nimepelekwa na nani?
Trevor.
Alafu kesho yenyewe ananiambia, manze si unitumie hata so tatu ya food. Unapata? Mimi namwambia sina, aamini. So ana feel mimi niko na pesa hadi ya kwenda Banos, nisimame juu ya meza na nisalimie wasichana na sina 300 ya kubuy.
Lakini hata Monti nikikupeleka Banos, hiyo part ya kusimama juu ya meza si lazima uko na kitu kwa mfuko. Wewe as a person.
Me as a person.
Juu kama umepelekwa kwanza kunanga hizo matabia kaza kusimama juu ya meza juu kwanza umepelekwa. So ndio ifika point yenye wewe mwenyewe unaweza simama tu juu ya meza, maanisha kwa mfuko huwezi kosa hiyo 300 huyu jamaa anaitisha, si ndio?
Unafuata lead ya bosi pale.
Tumia tu jamaa 300.
Ona, sina 300. Unaona mimi?
Uko nayo dan.
Mimi marafiki zangu wananipenda juu niko na vibe. Unapata? So mimi kwa event nilitokea tu juu ya vibe.
Uko hapa ku hype.
Mimi niko tu hapa nafanya ile kitu nimeletewa hapa. Unaget? Juu hata after hapa kurudi home wakiniacha hivi mimi ni mtoto wa Devi, siwezi fika home.
Utafika.
Siwezi. Ndio maana hadi na behave ndio wasiniache.
Unadanganya tu.
Ai.
Kusimama juu ya meza ni kubehave.
Wanajua vibe kama lote. Mwanaume nikisimama hapa vibe alishuki.
But huyo msee anafaa kujua ile kitu ya generosity na kuja from the heart. Ni mimi nimeona tu lakini ndugu yangu unaumia, hebu niko na kitu kidogo hapa shika.
Usiniambie.
Usianze kufanya ikae kama yani sasa ni responsibility. Hiyo unafanya na kuwa mambo mingi.